Lakini hii ukora ni mbaya. Mimi nikifika job 8, kitu moja nisaidia by the way, one thing that usually helps me mostly in life, I'm a very aggressive person when it comes to certain things. So nikifika pale na act niko busy, mazee, unajua nimefika pale nimepiga perfume, nikipita hapo nasikia vile nanuka vizuri. Napita hivyo kama nime nini? Nimeenda hivyo kwa kitchen there. Naingia 8. Nikishaingia 8 najifanya vile niko busy mazee. Nimepita naenda wapi? Straight kwa kitchen. Guys, I swear mtaona kama ni stories za jaba but ni ukweli. Guys, nikishaingia hapo, natembea hapo kwa hallway na confidence. Jenga kwa kitchen huko. Jenga kwa kitchen huko eh. Nishapata. Alafu najua kwa hizo manini hizo ma places kuna chef na kuna cook. Unaona? Sasa chef unajua anakaga tu kwa ofisi yashapeana order of what needs to be prepared the entire day. Sasa si wale ma cooks ndio wako pale juu. Hapo ndio sasa pia unakuwa mjanja. Mahali unafanya kazi unakuwa una make sure first of all you're friends with the cooks in the kitchen. Na wapatia tips za kusurvive kwa hii dunia. Ukishakuwa na mabeste na macooks, una master kwanza umejua majina zao. Ah, Olivia, good morning. How are you doing? How was the night? Did you sleep well? Yes. Hiyo salamu peke yake, hiyo kusalimia tu mtu peke yake na hiyo jina yake. Ashajua na huyu fala ni mgeni na anajua jina yangu na kuna huyu mwingine amekaa hapa kila saa na anijuagi. Ah, then kidogo hivi sasa wananiita Awanda huko. Ah, hey Awanda. Can I make you something for breakfast? I'm like, ah, sure, what do you have? You want some toast and eggs? Nishatoka huko confidently mazee. Kaoda kamewekwa. Mimi hata sijaeka order. Mimi nimeenda tu pale unajua ile confidence yangu ya kumsalimia asubuhi. Ile confidence tu kidogo ya kunisalimia, ya kumsalimia tu na jina yake na ashaniuliza nataka nini. Ananiambia come back after 15 minutes. Guys, breko ishaingia. Unajua sasa nimekuwa pesa ngapi? Breakfast zenye unapewa kwa hizi places are probably ukienda kukula nje ni 30 to $35 an hour. Let's say pancakes, mashed potatoes, a glass of juice or a glass of milk. That is like how much? When you're unaishi US, how much do you think that is? Hebu mnipatie roughly estimation kwa budget zenyu. Cause ukienda, mimi nilikuwa naenda kula Denny's ama IHOP. IHOP ukita hizo scrambled eggs with probably steak or something. Roughly $20. Alafu uzuri wa huko tena. Sasa nawapatia ombea ya job. Uzuri wa huko. Ukienda unakula breakfast za kizungu, unakula lunch ya kizungu, food unaweza beba ukijisikia nayo. Yaani budget, uko budget free. Una save do kila mahali. Wewe chakula ununuagi ukienda huko, ushaingia kwa kitchen, chef, sandwich. Ikifika lunch, chef, steak. Before utoke chef, angoacha. Mashed potatoes and gravy. Hey. Ngoja hebu nipatie ni 2 months. Na, guys, hata saizi siendi gym. Saizi ni mama kwanza nataka tu kunona kama fala douche. Nataka tu kwanza tumbo ipige huko salute. Ndaanza gym after 3 months. Ndaanza gym in 3 months time. Saizi na kaka kidogo hivi ushaenda yogurt. Kidogo hivi oh unasikia kizunguzungu. Alafu uko hapa TikTok. Uko hapa saizi unapangusha, unajua lazima zingine andike na Kiswahili because kizungu atakuwa nini? Atakuwa flagged. Uko hapa unapanguza wanyanye. Mimi naye ni nani? Unajua kwanza mimi siku hizi by the way, I don't respond immediately. Naenda nasoma na absorb. Inaona acha ina sink in kwa brain yangu alafu ndo narudi na kujibu because sitaki niseme kitu yenye sitaki kumbuakni na majibu. Oh, you remember that? Mimi naye ni nani? Kena nikaiabsorb nikarudi nikamwambia. Kwanza nilianza na line moja safi. Nilianza nili delete your comment. No, sikum delete, nili block by mistake. I really wanted that comment to be there. Nikakaa chini nikafikiria sasa ufala. Nikamwambia yes. Unajua nafanya hivi? Niliandika tena na Kiswahili because pia mimi sianzi andika na Kizungu. Comment yangu itakuwa haita nini, haitakubaliwa kukaa because of the community guidelines. Nikamwandikia na Kiswahili. Nikamwambia yes.
Yaani nilikuwa nimepiga somersault. See, I don't remember what I, but mazee nilimpea yake. Kama alirudi kusoma hiyo kitu, mali yuko saizi ako ICU, anaongezwa maji. Ukikuja, if you come to my video to disrespect me, ukikuja kwa video zangu kuniongelesha vibaya ukifikiria mimi nitasikia vibaya, my friend, nitakaa chini na sita kujibu immediately. I'll take a walk. Niende ni clear mind yangu. Niingie pale kwa coffee room, niambie chef, nipatie coffee, weka 2 creams with 8 sugars. Nikuje nikujibu. Hautapenda kenye nitakwambia. Mimi mnacheki hizi vitu zenye mnachukuaga kama ufala ufala. Hawa si, unaona hawa si tunashughulikiaga msee. Hawa si wachia vitu. Wachiaga wase kama sisi vitu zao. Msee unasikia ameachiaga msee kimansion na million dollar paycheck yenye au kwa hata unatarajia. Unasikia vile unaongea kama hapa? Kuna hawa si wameumoshaga wase. Hawa si wanawashughulikia videdly. Ki ujinga ujinga tu hivyo. Msee ameachia. Msee wanamshughulikia kila kitu na kuna familia. Hivyo ndio unasikia mzee aliacha kila kitu, ameacha like hivyo tu kiujinga hivyo. Alafu nitakuja hapa kwanza ku oh, bigi nifanyie nini? Nitawa Mapilot wenye walifly hizo maboeing zikitokea. Unasikiza msee, mapilot walikuwa wanafly hizo maboeing zikitokea. Wewe unajua hata Boeing zingine hata wengine hamjaipata, wacha hata hamjaipanda, wacha hata kuziona. Tunaona zile those big planes zikitokezea za kwanza. Sasa ndio watu saizi napiga nao story. Na nikuja hapa TikTok mnanifinya hapa na story za ujinga. Eh? Mnanikanyaga hapa ati nimevaa nguo za Luoch. Aro, uliona hiyo comment ati nimevaa nguo za Luoch? Mimi sasa hii na Klande. Klande nacheka. Mimi sasa hizi na deal na ma players wa NFL. Yaani mtu unaangalia history yake mpaka unajihumble. Mapilot wenye walifly hizo maboeing zikitokezea. Unajua zile Boeing hazikuwaga kitambo. Watu walimata. Watu walimata in 90s and 80s, bro. Nikiwa mtoi watu walikuwa wanajulikana. Yani people that were calling shots in big companies. Those are the people that I'm dealing with right now. Sasa wewe hata hujui supper yako itatoka wapi kwa corridor mahali unani address. Uko kwa katu bedroom mahali unaanza kuni address. Nadhani sasa nafaa kulia sasa juu umesema nimevaa nguo za Luo. Lakini nyinyi mnakuwa watu useless lakini. Imagine Arwa, saizi imagine na deal na watu walimata in early 90s. Na late 80s huko. Unasikiza msee? Alafu saa hizo kamsee kameenda amekwama hapo kwa comment yangu. Akiniambia story za mshosho. Wewe acheni niwaambie guys, by the way. Acheni niwaambie, this is a fucking true story. Hii ni true story. Mnacheki hizi vitu zenye mnachukuaga kama ufala ufala. Hawa si, unaona hawa si tunashughulikiaga msee. Hawa si wachia vitu. Wachiaga wase kama sisi vitu zao. Msee unasikia ameachiaga msee kimansion na million dollar paycheck yenye au kwa hata unatarajia. Unasikia vile unaongea kama hapa? Kuna hawa si wameumoshaga wase. Hawa si wanawashughulikia videdly. Ki ujinga ujinga tu hivyo. Msee ameachia. Msee wanamshughulikia kila kitu na kuna familia. Hivyo ndio unasikia mzee aliacha kila kitu, ameacha like hivyo tu kiujinga hivyo. Alafu nitakuja hapa kwanza ku oh, bigi nifanyie nini? Nitawafinya mkubwa hapa mjaribu hata kukamu. Hata nisione karibu. Alafu uzuri wa huku tena, Sasa nawapatia ombea ya job. Uzuri wa huko, ukienda unakula breakfast za kizungu, unakula lunch ya kizungu, food unaweza beba ukijisikia nayo. Yaani budget, uko budget free. Una save do kila mahali. Wewe chakula ununuagi, ukienda huko ushaingia kwa kitchen, chef, sandwich. Ikifika lunch, chef, steak. Before utoke, chef, angoacha mashed potatoes and gravy. Hey. Ngoja hebu nipatie ni 2 months. Na, guys, hata saizi siendi gym. Saizi ni mara ya kwanza nataka tu kunona kama fala douche. Nataka tu kwanza tumbo ipige huko salute. Ndaanza gym after 3 months. Ndaanza gym in 3 months time. Saizi na kaka kidogo hivi ushaenda yogurt. Kidogo hivi, oh, unasikia kizunguzungu. Alafu uko hapa TikTok. Umekula 2 meals a day, umekula chipo kuko, umekula chipo kuku, unakuja unakuwa kina mtu amekula gravy na nini? Gravy na steak. Una akili mzuri wewe. Lakini TikTok mko na ujinga. Imagine, imagine, imagine. Umekula hapa, Atumenona. No, nataka kunona by the way. Purposely I was just telling myself that right now I just want to eat, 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 eat. Ninaona ndaanza kupump in 3 months time. In 3 months time ndo narudi gym. Saizi nilivaa ni kunona. Saizi ni kunona, kunona. Sasa unacheki sasa vitu zenye na mimi saizi. Vitu zenye na mimi saizi ni food zenye mimi mwenyewe nataka kujipikia. Nimefika home hivi najisikia na tusukuma. Hii sukuma yangu ni ile tu nikitoka pale guys, hata saizi ukiangalia tumbo. Tumbo imeanza kupopin. Na kitambi kameanza kumea. Mazi kakitambi kameanza kumea na hata 1 month haijaisha. Kakitambi kameanza kumea na hata 1 month haijaisha msee. Kidogo hivi nasikia kizunguzungu. Chef, nipe kitu hapo. Kidogo hivi. Niko na ball ya 14 weeks. Kiateka itakuwa ya 15 months soon, don't worry. Itakuwa ya 1 month. Yeah, to me, man, I just like one thing I can say, it's a great experience. And one thing I've learned from these things, guys, usiwe kuwa na fixed mind in life. Ukiwa na fixed mind in life utakufa kwa hii dunia maskini. Usiwe na fixed mind. Usiwe wale watu wamesema, oh, mimi nilisomea hii, I have to stick to that. Mimi nilifanya hii, I have to stick. Hii story ya kustick to a career inawaua. Itafanya usote msee. Be an open-minded person. Be an open-minded person. Ukiwa na ati sijui wewe ulisomea daktari lazima ukuwe daktari, you will die a very poor person. Kuwa an open-minded. That's one thing I want to thank two people here for. Nawashukuru tu vizuri. Hata nisiseme saa hizi. Hawa swali ni convince mazee wakaniongelesha wakaniongelesha. Mimi saa hizi siwezani na hii CNA. Hizi ni kazi zenye mimi siwezani na. I was not into it, but man, I'm loving it. For real, for real, I'm loving it. I'm loving it. Wale mko mnasema amevaa uniform za wenyewe, mnasemaje sasa? Achana nao. Mimi hata by the way, let me tell you one thing. One thing I'm really taking positively saizi ni hizo negative comment. I'm just laughing because najua nyinyi ndio soon mtakuja hapa niwaokolee. Na mnajua mimi na roho yangu safi, I won't even think twice. I will do it. Ndaifanya tena na finyo. Ndaifanya na finyo based on hizo ma allegations zenyu zenye zi make sense.
Sasa hizi mimi ndaambia mazee, Mungu asifiwe sasa hivi. Yep, right now we just have to say praise the Lord. Yaani kukula kunona, gym next year. Gym senda huko mamedia. Great experience, guys. Join hiyo nini? Join hizo ma health industries ziko na do. Those people are making money. Hasa mnadharau sijui anapanguza mashosho matako. Those people are making real money out there. Chukueni example na nani? Chukueni example na Yeko. Mnaona vile Yeko alikuwa anaangushia? Sasa mimi ndo ndakuwa Yeko towards the end of the year. Mimi ndo ndakuwa, unaona vile Yeko alikuwa anarusha ma Lions. Sasa saa hizi kama uko hapa TikTok unataka lion, hebu ni lick nyash, lick my nyash vizuri pole pole tu. Kama unataka lion towards the mid of the year, start licking my nyash. Kwanza mtu anajua ndakuwa naziangusha na finyo. Ndakuwa naziangusha na finyo. Mnaona ile designer yake alikuwa anazirusha. Mimi ndo sana nakuwa naziangusha na finyo vibaya sana. Vibaya sana na finyo. Na madabo. Guys, my advice to young people saizi. Kama uko huko ma 25, 30 hujafika huko ma nini? Maze career saizi ni just get into any medical field. Hautawahi sota, hautawahi kosa job. Na hautawahi kosa kukula vizuri. Kwanza sana sana wenye wako Kenya, I would advise you guys to do nursing. And any nursing school, maze. Nursing school is the best choice of career right now in today's world. Nursing school is all the way to go. All the way to go. And then in nursing school, ukitaka future ya kutengeneza pesa in future, go to medical school. Do something to do with these things that I'm telling you. Hautawahi kosa kazi, hautawahi kosa kazi. I swear to God, hautawahi kosa kazi. Hautawahi sota. In fact, hautawahi sota. Wacha hata kukosa kazi, hautawahi sota. Ukienda usome hizo, you will never be broke. I'm telling you, you will never ever be broke. Ati welding unataka kwenda kuchoma nini? Kuchoma manguo wapi? Mimi nakwambia medical, wewe unasema welding. Anybody that ako na mtu anataka kupeleka college, peleka yeye afanye either pharmacy, pharmaceutical, afanye vitu kama nursing. Just throw that person into medical industry. There's money in that field, guys. There's money. Like I'm telling you, man, especially here in the US, utaona pesa na macho. Hautaamini hata. Go for it. You'll thank me later. Go for it. Do not limit yourself. The definition of American dream. Here we are. But we are broke hapa Kenya, sisi nurses. Si apply jobs za majuu. Sasa Kenya pia ni place utasema. Mimi siongei kuhusu Kenya, nimesema kuhusu majuu. Kenya brokenness is a choice, is a must. Unless uko na connections. And wear uniforms. Bro, it's not about the uniforms. Wacha akili ndogo msee. Ni nini usikizi maneno? It's not about the uniform. It's about what you're doing as a person, okay? Wachana na akili ndogo msee. Anaitwa nani huyu jamaa? Nani, wachana na akili ndogo. Wacha nimkumbusha. Nani, what's her name? Huyu na where gifts. Wachana na akili ndogo. Hizo akili ndogo hazitakubuild.
Focus on yourself, what you're doing as a person. It's not about other people. It's not about somebody's uniform or whatever. Uniform anybody can wear. Hata uniforms unaweza, hizi ni vitu unaweza pata kwa shop, unaweza nunua uvae. Kwa sababu utavaa kama ikuletei pesa, hiyo una akili mzuri. Unaenda kuvaa ufurahishe watu ama watu umenunua uniform. Utavaa uone nayo ama utavaa juu inakuletea do. Uko na job inakuingizia pesa. That is a question you should ask yourself. You can buy it anywhere if you want to. There are of course people selling them out there. You can go to any shop and get it. Anywhere you can get it. Okay. Anyway, guys, mimi siku hizi sikuji sana. I have an early morning tomorrow. I was just chatting, chit chat kiasi na nyinyi, tukitembea na Yesu. Okay, guys. Yeah, so please be your own motivation. Kwa motivation wako mazee. Hawa watu watakudiscourage, watakwambia oh sijui sijui nini, oh nini. Guys, hizo stories zenye mnaambiwaga hapa nje. Nimejua vile zimefanya watu wametajirika, wewe bado ukingojaga oh nani alisema, oh sijui nani, oh nani. Oh nani. Nimewambia from 4 months, 3 months away from now, because niko na plans zangu. Mimi ndo kwa zobu zobu hii TikTok. Na hiyo usiene yote ndo nakuwa nayo zobu zobu. Kuje mpange foleni. Nani amebook lion? 2 months away from now. 2 months away from now. Nani amebook lion ya kwanza? Wait, I have a question. Hebu uliza. Nani amebook lion ya kwanza? Simseme au mtaki kusema. Pampers. Ah, wewe ndakununulia box ya Pampers, box mzima. Ati Mwiti. Mwiti haoni coins zangu tena. Mwiti anabenta hiyo rende. Au si wa gift hata na dawa. Siwapei. Hiyo rende niliosha mkono. By the way, let me tell you the truth. Mimi saizi, there are people that have washed my hands. I don't have bad blood with them, but they can never see my single cent. Heri nichukue nipatie mama anateseka huko Kibra. Kuna watu hii TikTok siwezi atapatia coins zangu anymore. Not in bad faith, but there are people that I would never even give a money gun anymore. Like I'm literally done. Done, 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 done. No hard feelings. Just saying. It's hard to apply if you're not in the US. Big fish, only big fish mgani? Is this the same big fish? No, not here. Huyu ni wa UK, ule alikuwa wa US. Mimi mwenyewe naosha choo ya mzungu, nataka tena nipatie kazi ya kuosha choo yangu sure. Uko na nini? Mimi mwenyewe naosha choo ya mzungu, nataka tena nikupatie kazi ya kuosha choo yangu. Labda uende kwa Danarasa anaweza kupatia yake muoshe. So Danarasa alisema napika uji. Birthday yako ni lini, Ru? Ru naweza kupea lion. I'll bring you one. When is the birthday, Ru? If it's 2 months from now, that one is a promise. Probably leta mbili. 2.5. Nama universe na lion moja. Ru, when is your birthday? Universe and a lion. Feb 15th. Feb itakuwa? Feb is a month from now. Feb maybe lion moja. Feb 1 lion. Unapika nini? Unapika mboga. Dawa za diabetes. Nani kuna diabetes? Officer Eric wa Ice.
Tunatoka TikTok. Hakuna TikTok tunatoka. Sasa Eric wa Ice anabisha mlango, fungua kabla avunje. Avunje tu. Avunje tu. Baadaye umesikiza story vile Wakenya wanachomeana huko Chicago. Yaani Mkenya anaitia Mkenya mwenzake au maofisa. Kumbe juu dem alikuwa ashajipanga kitambo. Ajua dem alikuwa amejipanga. My birthday is April 6. Maybe we birthday yako hiyo hiyo 6, maybe we can do something. Haya guys, semeni za mwisho before niende. I love encouragement, bro. Yeah, I do what I can, man, and I leave the rest to God. This world is not our home. Kutakuwa na negative energy, kutakuwa na positive. All in all, it's what you choose to take. Ndio kenye utaenda nayo home, hautaenda na kila kitu. Show us the way. The way nitawashow. Nikishapata hiyo way. So far saizi way niko nazo ni za watu wako huku majuu. Kama uko huku majuu. Way zenye ziko ni za watu wako huku majuu, si kama uko huku. King Master, King Master mambo. Halima ulipoteaga wapi? Halima. Matako ilimea ama bado kuna zile nini? Ama bado kuna zile tungumi? Halima, matako ilimea. Matako za Halima zilikuwa zinatoshana hivi. Kama mbwegze, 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 mbwegze. Hebu jamaa, mtu azimue Halima kama matako zilimea. Hebu mumzoom. Somebody zoom her for me. Zoom here, zoom here, zoom here. Confirm. Zilimea. Bado ni ngumi. Wo, Halima pole. Guys, I have few minutes. Hebu drop any comments na questions before niende. Drop comments na questions before I leave. Show us the way. The ways are so many. Ways are so many. Just depending on you as a person, which way do you want to go with? Ways ni mob. Ways ni mob, mtu wangu. Ways are so many. Ways are so many. Just depending with you as a person. It all depends on you. Sasa hiyo najua mtakuja na mapenzi zenye haziko. Mtoi wangu ako shule Star, anaweza apply. Star ni wapi? Monte, Star is where? Huyo mwambie atafute nani? Mwambie atafute Dama apply shule. Dama anafanyaga watu hizo nini? Hizo applications za mashule za huku. She can guide you with that. Look for Damaris Obiero. She applies schools for people here. Or Daystar University. Yeah, unless utafute Dama. Unajua kama uko shule ni hard. Unless tena ukuje na shule ndio uchange vitu kishafika. Which needs a lot. But I don't know about that. Sitaki kudanganya. Sijui story na shule. But I know Dama can guide you. Look for Damaris Obiero. She will give you directions how to go about that. It works, Mazi. It can really work. She does the applications for school. That one I don't know. Dama mgani? Damaris Obiero. Damaris Obiero. Huyo best yangu.
Anafanyaga hizo applications za school. Anafanyaga few applications, by the way. You can reach out to her. She helps a lot. She helps a lot of people with those kind of things. Ako na hizo connections. Hata yeye ndiye alinisave, by the way. Yeye ndiye alini guide. Yeye ndiye alini guide. Hata kutupisha mbao. Proud of your new mountains. Thank you. Bigi, naomba usiende my daughter. Usaidie my daughter na platform apate mtu amsaidie kujoin university. Akona barua. What do you mean, Anita? What do you mean? Nimsaidie aje? Guys, mnifollow bana. Saizi hata ningekuwa nimefikisha followers 200 na ka 13 hivi surely. Hebu mnipige follow. Wewe mtoto wako ako na nini ya kwenda wapi? Hebu mimi sielewi. I don't understand your statement. Oh. I wasn't planning on staying here tomorrow, but let me hang in for a few more minutes. Let me hang in for a few more minutes. Sasa saizi guys, wacheni niwaambie mimi nimebadilisha content. Mimi naendaga na content ya flow ya mind yangu. So saizi content nitakuwa nawaletea ni ya kenye nafanya saizi. What I'm doing right now with my life. So nilisema life ni content. Niliachana na zile madrama za baby mamas na baby daddies. No, now we are bringing a different content. I'll be just here educating you fellas based on what I'm doing right now with my life. Na that is my new content. Hizi ma scrubs ndo utakuwa na nikipost. Kama kesho naenda place ndavaa smart, sitavaa scrubs, hamtaniona. Sitapostia anything tomorrow, but I'll just be posting. I'm back with my now this is my new content on TikTok. The new journey that I'm beginning with this new career, the new ways of life that I'm taking, so many things that I'm learning in this new line of work. You know what I mean? So basically, content ya Biggie imechange. Content ya Biggie si zile za stories za jaba na nini. Yeah, hata judge lazima ama agree. Yo, by the way guys, wacha niwaambie kitu moja. Mimi naambia kitu moja and I always tell you people one thing. Kama kuna mtu hii TikTok guys, kama kuna mtu hii TikTok mngeombea Mungu amfungulie njia na hawezi kalia hiyo njia peke yake, asimame aseme Mungu ameshanitoa kwa hii bridge, sasa I don't have to let these people pass. The only person, and you guys know it, the only person you guys should have prayed for kwa hii dunia Mungu amguze kichwa. The only person mngeomba Mungu aguze hiyo kipara yake ni mimi Big Daddy. When most of you that we've really interacted on a personal level, mnajua I'm the only person who is not an envious person and is happy to see other people winning. So many people, wengine hata waliwin through mimi na sijaiongea, hawajai kuja hata kupiga shukrani, but you know what I say, one thing, being that you're a bridge to somebody's success or a bridge to somebody's some form of help, usikuje upige kifua kama yeye mwenyewe hajaleta shukrani. Unaelewa? Unangoja mtu alete shukrani yake, na kama pia wengine waoni hiyo shukrani hawezi ileta, pia ni sawa, you move on. So it's all about sharing the little that you know, the little ways that others are sharing with you. Unaonyeshana njia, umeshikwa mkono na mtu pia unashika wengine mkono. But personally, acheni tu niambie ukweli leo. Mimi, if there's somebody that I want to be thankful so now, ni watu wawili TikTok. Watu wawili TikTok. Hao watu wawili wazee wamenishika mkono design nyingine sijaona mtu amenishika mkono hivi. Vile ngine nataka kutajwa. Hii story ni kasi. Hakuna kitu inanikasirisha kama mtu amenisaidia nataka nitaje jina yake. It's so fucking wrong. It pissed me off. But man, so let me tell you guys, yeah? You see that kindness that somebody has extended to you, hata you make sure you extend to somebody else. Make sure you're extending that kindness to somebody else. Usikuwe tu mtu Mungu amekusaidia through somebody else na umekwamilia hiyo baraka peke yako. Unasikia? Umekwamilia hiyo baraka peke yako. No, Monique, the reason why sitaki kuwataja, wengine wanasemaga ukisema that wamekusaidia wanakuwa trolled na wanaona ni kama walikuwa na kununua, like they were doing you favors because of some reasons. Si Dama na Steve. Of course Dama is one of them. Sasa Steve ni best yangu tu. Steve is my Steve is my friend. Steve ni kama brother yangu. Brother yangu ni sijui ni mdogo ama ni mkubwa. I don't know. I think I'm older than him. Ameturn. Kwanza saizi najua amenikasirikia. Birthday yake sikumcelebrate. But nitamtumia kasimba. Kacheka akiingia. Alikuwa na birthday juzi. Monique, one of them ningetaja but hataki kutajwa. Anasemaga ukimtaja hivyo people are trolling them, wanaona ni kama wanakufanyia favor ndio wakuwe recognize nayo. But ni mtu amenisaidia mazee from the heart. Alinisaidia tu willingly. Hata hakukuwa na nini. Like niliongea tu na yeye na come through. Ushaona ule msee come through unexpectedly. Of course Dama is number one. Damaris Obiero, huyu Mkisii. Mungu amsugue mkundu. That lady has a heart, man. She's really amazing person. Vile mkikuja hapa mkisema, oh, sijui watu wanadinyana. Guys, a relationship between a man and a woman, it doesn't always have to be about sex. It does not have to be about sex. It's just sometimes things are just, Rehema. Yeah, Rehema ni mamake alimsaidia. Rehema alinisaidia nikikuja US. Rehema mamake alinisaidia sana mazee, alinipiga flight, cash money, and how much? Probably 150,000 cash. Sasa kitu najaribu kusema hivi, wacheni hizi mindsets ndogo ndogo za chali akionekana na dem lazima ikuwe ni sex ndio imewasaidia. No. Mimi na Dama tuko na a very respectful relationship, and one thing I really thank God for, hatujai kuwa na hiyo urge of sex towards each other. Imefanya respect yetu, it goes along the way. Unaona, it will go a very long way because hatukuwahi tamaniana, hatukuwahi, we didn't see each other in that sexual context, which is a good thing, bro. If you ever get that to that point with a lady, believe me, that person will be a friend forever. Because one worst mistakes mnafanyaga nyinyi machali na madem, ukishaenda udinyane na best yako, that is how friendship imekuwa destroyed. Because guys, there's not just, hakuna kitu kama kulala na mtu. Once umelala na mtu, there's just emotions, feelings. Ukimwona na mtu unakaacha, akiona na mtu anakaacha, hiyo respect haiwezi kuwa the same again. But the moment you're able to separate friendship and sex from opposite sex, you will be the happiest person because that friendship will be there to stay. Ni kama mimi na Dama saizi. Dama tunaweza lala naye kwa bed moja, like we've been sleeping in the same place. Unaona? But there's that respect that that boundary has never crossed her mind. Tukulane, nimkule, anikule, no. Haijawahi fika. Probably yani mtu anaweza tembea hapa na nikitembea hapa uchi na matako yangu, hii kitu yangu ikichapa hapa ngolo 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 ngolo, mimi napiga naenda shughuli zake, yeye anafanya vitu zake, hakuna mtu anashughulika na mwingine. You see, that is the kind of relationship that I've built with some of these people. Unaona? But nyinyi mkiona tu chali na dem, oh wamekulana. Oh sijui mara atarekodiwa. Oh mara Telegram note. Mnakuwa na akili ndogo hii TikTok. Mnangojaga tu vitu zenye hata zi make sense. Mnangojaga hata vitu zenye zi make sense. Alafu another one pia ni wacha nishukuru Kipara. Hao ndio wenye watakagi kutajwa. So ni kama sijui oh walikulipa. Huyu Kipara guy. Huyu. Ni vile nilikuwa tempted, sikutaka kwenda nini kukaa na yeye. Ningepita na yeye. Vile nisikia mlishaanza kusema tulidinyana kwa gari. Kipara, ulisikia hiyo story? Hadi mtu alisema tulikulana nyuma ya gari. Tukitoka Lim sio usiku. Ati tulikulana nyuma ya trunk. Akili ndogo zenye zinafikiria sex, wizi na pombe. Sex, wizi na pombe. Akili hazifikiri vitu zingine. Hey Jason, how are you doing, my brother? Long time. Hi Senje, Senje mambo, Senje nimekuona. Do you remember me? Bobo. Ah ah. Why you dey ask me like, why are you asking, unauliza sieni kama nakujua aje? Huh? Bobo. Mimi the newest CNA in town, unaniuliza kama nakujua. I'm supposed to know you now. Ni wewe unanijua, you're the one who's supposed to be knowing me. Mimi I have no business kukujua. Bobo. Huh? Unauliza je CNA kama nakujua? Mimi saizi niko busy huko na ma Lakini si mmenicharaza hapo kwa comments mazee. Ati Huyu atadinya mashosho. Hey. Huyu atapiga vinembe za mashosho picha. Mnakuwa na maneno kwa hii app mazee. Mnakuwa na maneno kwa Guys, I was going through those comments. Instead of getting mad, I was just laughing my ass off. I was like, damn, this is harsh, harsh. Niliona ingine mpaka hapo. Niliona ingine hapo, hapo ikabidi nimemjibu. Mwingine hapa alikuja amejiami, eh? Anadhani niko na guys, mimi ukikuja kwa comment yangu vile mnakujaga rough, mimi sina low self esteem. Mimi I'm not somebody you will tell me something ufanye nisikie vibaya. Nitakujibu wewe ndio utasikia vibaya. Sasa mwingine amekuja hapa kaniambiaje? Jana kwa ile picha nilipost na scrubs za black. Akaniambia with all the aliandikia a little bit of a paragraph akiniambia, "With all these big English you're speaking, you should have been an IT expert." Huh? Uko hapa saizi unapangusha unajua lazima zingine andike na Kiswahili because Kizungu atakuwa nini, atakuwa flagged. Uko hapa unapanguza wanyanye. Mimi naye ni nani? Unajua kwanza mimi siku hizi, by the way, I don't respond immediately. Naenda nasoma na absorb, naacha ina sink in kwa brain yangu, alafu ndo narudi na kujibu because sitaki niseme kitu yenye sitaki kumbwakni na majibu. Oh, you remember that? Mimi naye ni nani? Kaenda nikaiabsorb, nikarudi nikamwambia. Kwanza nilianza na line moja safi. Nilianza nili delete your comment. No, sikum delete, nili block by mistake. I really wanted that comment to be there. Nikakaa chini nikafikiria sasa ufala. Nikamwambia yes. Unajua nafanya hivi? Niliandika tena na Kiswahili because pia mimi sianzi andika na Kizungu. Comment yangu itakuwa haita nini, haitakubaliwa kukaa because of the community guidelines. Nikamwandikia na Kiswahili. Nikamwambia yes. Yaani nilikuwa nimepiga somersault. See, I don't remember what I, but mazee nilimpea yake. Kama alirudi kusoma hiyo kitu, mali yuko saizi ako ICU, anaongezwa maji. Ukikuja, if you come to my video to disrespect me, ukikuja kwa video zangu kuniongelesha vibaya ukifikiria mimi nitasikia vibaya, my friend, nitakaa chini na sita kujibu immediately. I'll take a walk. Niende ni clear mind yangu. Niingie pale kwa coffee room, niambie chef, nipatie coffee, weka 2 creams with 8 sugars. Nikuje nikujibu. Hautapenda kenye nitakwambia. Me, I don't delete comments and I rarely block people. Ati ukuje uniambie kitu ati kwanza kuna msichana mwingine hapo, woi woi woi. Kuna msichana mwingine hapa alikuja akanijibu. Na me, I do one thing by the I'm very stupid. One thing I usually do before ni kujibu, kwanza naenda kwa profile yako. Manzi kalikuwa sura mbaya. I'm sorry. Mimi sikumuumba. Kalikuwa sura mbaya. Kako sura mbaya. Simu kwenyewe sijui anatumia simu gani, Tecno cameras, yani kamera yake si safi. Yani by the way ukiangalia mostly ukiangalia watu wako na negative energy kwa hii internet. Bro, you can't even look at them. Hata ni dem siwezi hata mfuata inbox niulize jina yake. Sikuwa baya, mimi sikukuumba. Na mimi sikuambia Mungu aumbe mtu sura mbaya. I'm just saying literally. If you look at most of the negative comments on TikTok, go click that somebody's profile and check their videos. Unakaa chini unajiuliza, na sasa huyu vile anakaa hivi vile anataka, anatoa wapi nguvu ya kuniongelesha hivi? Eh? Yaani mtu anateseka huko anaishi sijui ana I'm sorry, najua kuteseka ni kwa muda. But if you come with provocative words to me guys, I'm also a human being and I have a heart. The only way I can retaliate, mimi I don't go make video, I don't waste time kukumekia video ati nikureply kwa video yangu. Nitakucharaza hapo kwa comment section, we mwenyewe utakuja kudelete hiyo comment yako uhepe uende. Usikia? So ukikuja hapo kuni address kwa comment section yangu, be ready for a fireback. Na fireback may send you straight to ICU. Unasikia? Jua mimi ni mtoto wa nani? Mimi ni mtoto nililelewa na nyanyangu. My mom died when I was 12. So you can imagine being brought up with my grandmother.
We were taught to defend ourselves. Sisi watu tulikuwa napiga ati tunalia. Uende, imagine umepigwa, ati mtu amenichapa bare niende home nikilia. Nitavunjwa huko, nitacharazwa viboko videdi. Ukinichapa tunamalizana hapo hapo. Kama umenishinda, naenda kuleta brother yangu mkubwa. Ukishinda brother yangu, tunaenda kuleta the whole village. We are coming back to retaliate. So the thing is, if you come disrespecting me in my space, bro, expect that disrespect back two times. Na utai like, na mimi I go raw, by the way. Kwanza na Kiswahili, juu najua TikTok hainini, haisomi Kiswahili. Utaenda ICU after hiyo. Juu mnaleta guys, umeinvade. Imagine, coming to my comment section, it's like invading my privacy. Like umevuka mpaka umekuja kwa mlango yangu, unanigongea mlango alafu unanirushia mchanga kwa uso. Unaelewa? Nitukane mahali. Okay, ningoje huko nje. You can address me anywhere out there where I'm probably, like these days, what I don't do in most cases, I'm never going to be available in spaces where I'm being disrespected. Nianze kusema, oh, nipandishe nijitete. I don't do those kind of bullshit anymore. Unaona? But one thing I'll do, nitakungoja ukifika kwa mlango yangu. Then I'll deal with you personally. Personally. Hapo ndakufinya mpaka utalia. Respect my space. You don't have to agree with what I'm doing. Same as me, I don't have to agree with you. Unaelewa? Then it goes all the way. But unakuja kunicharaza kwa space yangu, alafu nataka mimi nicheze chini msee. Hey, hapo respect haiko. Hapa tuendi hivyo. Hapo itabidi tu mazee nime pull my mazee nimeanza ku breathe heavy. I think nishaanza kunona. Guys, nakaje? But ni large nimevaa. Sikutaka kuvaa medium. Medium ilikuwa imenishika hivi mazee, ningekunywa watu huko vibaya sana. Nimebuy large. Nimebuy to large, to large ndio katumbo kaanza kuonekana. Kaonekane vizuri. Nakaje na scrubs. Hebu wenye roho chafu andike hapo congratulations. You look smart. Thank you guys. Thank you. Kwanza nimwambie mazee, wewe vile nakunywa watu huko na straw. Wacha vile hapa TikTok mnaita kicha kubwa sijui nini kinyongi cha upara. Mngejua vile nakunywa watu huko na straw. Mngejua vile hao colleagues wana simp. Mngejua vile hao colleagues wana simp. Mngejua vile hao colleagues wana simp. Mnakuja hapa mnaita oh sijui nini sijui nini. Acha nisi nini? Nisichome. Sasa mpaka nimeacha pombe mazee. Sijakunywa the whole week. I'm preserving myself for the best. Na preserve myself. Sasa nataka tu kukula, kunona. Napiga round hivi kwa building kidogo nishajirusha pale chicken. Niaje chef? Burger. Cheese burger. Mashed potatoes and gravy on the side. Steak. Sasa ni kukula tu kunona kwanza. Tutaanza gym after 3 months. Sasa kwanza nataka kitambi ianze kukuja kuja kwanza, eh? Nianze kupuff up kiasi. Kilo pia naona nimeongeza, tuko na nini pale kwa bafu every day nikitoka job najipima. Nijue vile tumesonga mbele. Favored ume nini? Umemute Nora kwa nini? Wachana na Nora. Nora ni chizi wa Facebook. Umeunmute. Nora ni those old friends from Facebook. Nitumie Lion. Nyakwara Wendo, lao nimesema from next month. Nipatie time bana. Wacha hata nini, hata nipunguze nini, hata mfuko inone. Tutakuwa tu tunatembea hivi, cheki. Tutakuwa tu tuko hivi. From next month tutakuwa tu tunazura hivi na Lion. Tutakuwa tunazura tuna Lion hivi. Hiki tukiangalia Lion tukirudisha kwa mfuko, tukiangalia Lion, cheki, tukiangalia tu Lion hivi tukirudisha kwa mfuko. Tukiangalia tu Lion tukirudisha kwa mfuko. Nipatie a month or two mazee. Ai, sasa mnipatie time ni recover bana. Mfuko bado imetoboka mzee. Mfuko bado ina breathe. And by the way, this time round I want to do it for totally different strangers. This time round I want to do it for totally different people. In fact, one thing tutafanya ya kwanza, let's see and hope that things go all the way the way we are planning them. Hizi vurugo mingi zinakuja ziishe, then we can plan ourselves well. So next time we are coming back because we going We're going to have a busy schedule. We just want to do it for different new people. Ni midnight kalale. Si midnight msee, ni 9:31. Bado ni mapema kwangu. Nataka tu kulala mapema because of I need some rest. It's 9:30 something, 9:31. Still early. 9:31. Ooh, ooh, look at that. Look at that. A girl baby. Ah. Ooh, ooh, look at a girl baby. Huu ni heartbeat. Bado mtoto wangu. Huu firstborn wangu hii mwaka anaenda Dubai. Hii mwaka birthday yake anaenda Dubai. Wewe wale ma agents wa kupeleka watu Dubai, tafadhali hebu nitafute mapema, niko na kazi. I need see those mnakuwaga na packages. How much do you guys charge for those packages za kupeleka mtu Dubai na kumrudisha Kenya? She's so beautiful. Thank you. Thank you. Yeah, that's my firstborn ni kitinda mimba. Firstborn ni kitinda mimba. Unakuanga daktari bro. No, mimi si daktari msee. Mimi sitaki hizo sifa ndogo ndogo. Mimi si daktari. Mimi ni CNA. Wale wanyanya mnasema sasa sijui hawezi. Hao ndo sasa mimi na nini nafinya vile mlikuwa mnasema. Si hivyo ndio limeshinda mkiandika. Kufungua mimba, ni kufungua mimba. No, kitinda mimba ni last born. Oh, okay. RN ni nani? RN ni registered nurse. RN is a registered nurse. RN is a registered nurse. By the way guys, kitu moja nyinyi pia una must mistake nyinyi hufanya nyinyi watu black. Guys, so long as you're working in this part of life, hata huyo RN, hata daktari sometimes. Mimi I remember when I was at the hospital, sometimes a doctor could do something that CNA anafaa kufanya and they don't even feel a pinch of it. I don't know why you guys always make it a big deal. Ni nyinyi wenye mko kwa hii industry ndio mnachukua hizi words za kupanguza matako mnaika kwa akili za watu. Mimi I've seen scenarios where nikiwa hosi, I was hospitalized 2 years ago. I stayed in a hospital for almost a month. Like there are times that those people are busy or maybe they're held up somewhere because also wanakuwaga na units, wamepewa units kadhaa. A doctor or even a nurse can step up kwa kazi ya caregiver na it doesn't even harm them. Ni nyinyi mnakujaga hapa na hizi mentality zenyu na kichwa akili ndogo mkifikiria, oh, sasa daktari acha ameingia hospitali kazi yake ni kukaa huko kama boss. No. These people step up. There are times hata Mama Eric is a registered nurse and sometimes naonaga kama ma assistants wake wako they're busy, she's just stepped up and do something. Huwezi ngoja msee mpaka nini kama ni kitu inafaa kufanywa. Sometimes they just do it kama mtu wako hapo. Nyinyi ndio mnakuwaga na hiyo mindset ya oh, imeshafanywa, huyu sasa lazima afanye, huyu ana akili ndogo. Akili ndogo ndio imekosesha pesa juu kila nyinyi sasa nyinyi wote, imagine all of you here watu 600 mko, both of you are educated, or let's say half of you are educated. You study a course that you have been looking a job with for almost 2 years, or rather 3 years, but with your thick mind you are stuck with that same mentality. Instead of changing career ama utafuta hata kitu unaweza fanya ikugenerate income, wewe umekwama na IT yako yenye ulifanyia kazi, wewe umekwama na degree, your bachelor degree in business yenye ulifanyia kazi. Guys, in today's world, if you want to make it, be an open-minded person. You can wake up today and change your career. You don't have to even go to school for it. Unaweza hata enda ufundishwe, uambiwe do this, do that, and that's how you make it out there. People with those stagnant, sticky mind, when you are sticking to the same profession, oh, I went to veterinary school, I have to be a veterinary doctor. Those are the most broke people in the world because you're not open to the outside world. Na saizi dunia does not, the world does not give you what you want. Unaona? The world, guys, mimi, to be honest with you guys, this is not even a story. This is a fact. Maybe there are days that I was so, I had this fixed mind that it would take somebody forever kubadilisha mind yangu. Damani zawaambia, mimi nilikuwa nikujage huku last year, huko masijui ma October, November, hata before birthday yangu, but hiyo strict mind yangu ilikuwa Like it could, hata huyu fine girl anaweza waambia, huyu fine girl ilimtake how long kuniconvince? But now I was like, you know what, fuck it, let me give it a trial. Right now I'm loving it. Like I'm just, damn, what was I, nimeshinda niki waste time huku nje. I should have been, saizi ndio mimi ningekuwa zobu zobu huku. Juu mimi naye mnanijua na kupeana. Mimi napeana kama nataka. I give when I feel like. So one thing you need to do for yourself as a person, stop having a fixed mind in this life. Otherwise you will die a very broke man. Saizi ukisikia kuna gari, tairi ya gari inaenda kubadilishwa pale, na sijui tumevaa suti, toa hiyo suti, enda uvae overall, ukachange mguu ya hiyo gari. Ukisikia kuna mnyanye pale amekwama pale anataka kupanguzwa matako na analipa, vaa gloves, weka mask kwa mapua, enda upanguze nyanye matako, pata hiyo pesa ulipe nayo rent. Otherwise, I think most of you young people mmekwama kwa those same spots because mko na one fixed mind. I did not study this, I cannot do that, I cannot do that. While you're broke, your ass broke, your broke ass is getting broke every day. Hauna hata pesa ya kulipa rent. Umesota hapa na sisi tunangoja iPhone nini, tunangoja Samsung S25 Ultra itoke tukanunue. Wacha kuwa na fixed mind kwa maisha kama wewe si mdosi, kama wewe si mtoto wa Uhuru Kenyatta na wakina Ruto. If you don't come from those big families, my friend, you gotta flex your muscles. Otherwise, you will be a very broke motherfucker. Utasota hapo na vibaya sana. Utasota yenye kusota hujawahi iona. And there's nothing you'll do about it. Do not have a fixed mind when you're still hoping to hustle in this world. Anyway, guys, kwa hizo machache, nimewashukuru. Sema Mungu ni Bwana. It's 9:39. I need to go and take a shower. Nikule vizuri, nilale, ni prepare for tomorrow, but nimewambia saizi sipigi gym for the next 3 months. I want to gain some weight, ninone vizuri, tumbo kaanze kuchomoka. Na nimwambia mazee saizi mazee nakula vizuri mazee. Hakuna kitu poa. Sasa unaweza niambia hapa US hakuna kitu poa kama unafanya job place unakula huko, ununui lunch, breakfast, unaweza toka huko kama umekula supper, unaweza beba take away. Bro, hiyo ndio kazi unafaa kuweka. Hii US hakuna kitu watu wana save kama do food wise. Mimi nakumbuka nikiishi Florida, like nilikuwa na buy every time nilikuwa na buy lunch because siwezi kula chakula nimetoka nimepika nimekula supper nibebe hiyo chakula tena niende nikule lunch tena nirudi nikule. So Florida nilikuwa nalipa, like I used to spend like 16 to $18 a day every single day. Lazima ni buy lunch, nilikuwa na buy wings, like something something. So saizi imagine natoka hapo, unajua tunakunywaga asubuhi, mimi nakunywa hizo shake. Take these ones. Easy. I don't, mimi sikunywagi chai. So I nakunywaga hii asubuhi moja. Na let's say nimeboil 2 eggs. Nikisha kunywa hizi na eggs mbili. Nafika job 8. Nikifika job 8, lakini hii ukora ni mbaya. Mimi nikifika job 8, kitu moja nisaidia by the way, one thing that usually helps me mostly in life, I'm a very aggressive person when it comes to certain things. So nikifika pale na act niko busy, mazee, unajua nimefika pale nimepiga perfume, nikipita hapo nasikia vile nanuka vizuri. Napita hivyo kama nime nini? Nimeenda hivyo kwa kitchen there. Naingia 8. Nikishaingia 8 najifanya vile niko busy mazee. Nimepita naenda wapi? Straight kwa kitchen. Guys, I swear mtaona kama ni stories za jaba but ni ukweli. Guys, nikishaingia hapo, natembea hapo kwa hallway na confidence. Nishaingia kwa kitchen huko. Nishaingia kwa kitchen huko. Nishapata. Alafu unajua kwa hizo manini, hizo ma places kuna chef na kuna cook. Unaona? Sasa chef unajua anakaga tu kwa ofisi, yashapeana order of what needs to be prepared the entire day. Sasa si wale ma cooks ndio wako pale juu. Hapo ndio sasa pia unakuwa mjanja. Mahali unafanya kazi, unakuwa una make sure first of all you're friends with the cooks in the kitchen. Na wapatia tips za kusurvive kwa hii dunia. Ukishakuwa na mabese na macooks, una master kwanza umejua majina zao. Ah, Olivia, good morning. How are you doing? How was the night? Did you sleep well? Yes. Hiyo salamu peke yake, hiyo kusalimia tu mtu peke yake na hiyo jina yake. Ashajua na huyu fala ni mgeni anajua jina langu na kuna huyu mwingine amekaa hapa kila saa na anijuagi. Ah, then kidogo hivi nasikia wananiita Awanda huko. Ah, hey Awanda. Can I make you something for breakfast? I'm like, sure, what do you have? You want some toast and eggs? Nishatoka huko. Nishatoka huko confidently mazee. Kaoda kamewekwa.
Mimi hata sijaeka order. Mimi nimeenda tu pale, unajua ile confidence yangu ya kumsalimia asubuhi. Ile confidence tu kidogo ya kunisalimia, ya kumsalimia tu na jina yake na ashaniuliza nataka nini. Ananiambia come back after 15 minutes. Guys, breko ishaingia. Unajua sasa nimekuwa pesa ngapi? Breakfast zenye unapewa kwa hizi places are probably, ukienda kukula nje, ni $30 to $35 an hour. Let's say pancakes, mashed potatoes, a glass of juice or a glass of milk. That is like how much? When unaishi US, how much do you think that is? Hebu mnipatie roughly estimation kwa budget zenyu. Cause ukienda, mimi nilikuwa naenda kula Denny's ama IHOP. IHOP ukita hizo scrambled eggs with probably steak or something. Roughly $20 or even more. Sasa cheki. Hapo hii asubuhi nimefanya nini? Let's say from the lowest part. Asubuhi nisha save $20. Si nimesave, let's say roughly kidogo. Nimesave hiyo $20, si ndio? Ikifika lunch, sitajua lunch iko karibu. Ungoje lunch ifike msee. Sikiza, mimi nawapatia matips za kusurvive. Ungoje lunch ifike. Unacheki? Ikifika hapo ki 11:30 hapo, ushaanza kupiga maraundi kwa kitchen. Unajifanya uko busy au unajifanya umeenda kutafuta glass. Yaani unajifanya tu umeenda kutafuta kitu huko. Unaelewa? Ule msee unajua amenimark. Ule kuku unajua sasa tushakuwa mabeste. Ah, akisha kuna timu, ah, yo, what's up? What's going on, bro? You good? Yeah. I'm like, ah, just needed some glass here for, you know. Kidogo hiyo tena niuliza, mostly hawa sio wanamekiwa, they prepare their food yenye iko na diet, like wako na watu wako na diabetes nini, so they don't cook everything for everybody. I mean, shamwambia, ah, yo, if I get some fries and some chicken burger, I'll be good. Bro, naambiwa aje tena hapo nishakuwa lunch. Naambiwa come back after 15 minutes. Eh. Nakosaje kunaona? Una make friends na watu wako kwa kitchen. Those are the rules to survive kama unafanya kazi kwa hizi places. Ukisha make ubeshte na watu wako kwa kitchen, una make sure umekula bure. Saa zingine unajua ma colleagues wako wanaenda huko na order, wana order wanalipishwa hapo 15 $20 kwa sababu kuna kuwaga na hii employee discount. Mimi hakuna siku nafanya kwa facility wanapiga nilipe ninunue chakula, never. Naenda huko kwanza nisha make mabeshe na ma cook. Naingia huko kwa kitchen nakula, nakulaga free daily, I swear daily. Wengine wakibuy food, mimi nakulaga daily. Daily nikienda huko kwanza najifanya saa hizo najifanya niko busy mbaya, yani naangalia vitu zenye haziko. Unaingia na Nairobi huko unajifanya, hey, man, today seems like it's a very good day. What do you think is going to happen today? Akisha hapa nimeweka sura kazi. Mpaka siku hizi ufala siku hizi ananijua. Siku hizi hatusumbuani. Nikifika tu huko nishaeka breakfast yangu, scrambled eggs. Scrambled eggs, toast kando, glass ya juo. I'm sorted for the day. It's called survival tactics. Kama una survival tactics kwa hii dunia, msee utasota. Utafanya nini? Utasota. Sasa imagine umetoka home kama umekula break peke yake. Uende buy breakfast, upatiwe hiyo netwaje? Upatiwe hiyo employee discount, probably $10. Lunch upewe employee discount, probably another 10 or maybe $15. Hiyo ni pesa ngapi? $25 ama $30 in a day. Probably dinner kama hujatoka huko, 'cause kuna jua mostly huko tunafanya ni 12 hours. Kuna wenye wanafanya 16, kuna wenye wanafanya double. Imagine sasa mtu anafanya double. Double unadhani atapenda how much? Unadhani msanii anafanya double shifts ata spend how much kwa food? Because wengi hawakuli. Like most of them don't carry food from home. So if you know how to survive, You survive. Kama hujui kusurvive, wewe utaenda na maji, shauri yako. Tabaki hapo kiact professional until when? Until usote. Okay? Until ufanye nini usote. But tutarudi guys, tutarudi kurudisha mkono, tutarudi kushukuru Mungu, tutarudi kurudisha watu mkono. We're still thanking God for those who've been believing in us, those who have encouraged us, those who have discouraged us, those who have, hao wenye wame talk down on us pia wametumotivate. It wasn't just about the good energy all the time. That bad energy, sometimes you also support it. Like you turn that negativity into positivity, and it gives you It can encourage your mind and sort of peace. And with those few being said, sitakuwa motivational speaker. Msema kusijui nimekuwa motivational ati siku mbili sasa nishaanza kuwa motivational speaker. I'm not a motivational speaker. I'm just giving clues on certain things. Right now, like I said, my content has changed. I'm coming back with a different content. Nimetoka huko kwa hizo stories za vita na kelele na nini. Sasa hata mtu akinifinya mahali, mwambie tu anifinye, na akimaliza kunifinya angalie kama imemwongeza pesa kwa bank account. Nasikia? So saizi tumesema content yetu ni mpya. Our content will be about the job that we're doing. We'll educate people further into it. Like I said, it's something that I never wanted to give it a trial, but with few friends that really motivated me, it kind of changed my mind to a totally different things. In other words, najaribu kuambia, in this life, life is a journey that begins when you're born and it ends when you're that time that you will be dead, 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 that you cannot breathe anymore. So between life and that line of dying, you should never ever have a fixed mind. And guys, there's nothing. Mtu asai kuambia sijui mara, huwezi make it, you cannot do it. You should be on motivation. Mimi, I think if life and people that are in life have really discouraged me, I would be the last person who would be standing here today talking to some of you, because mimi nimekuwa na, like, I've really ride on best sides of life and the worst sides of life. Like, I've tested both sides, so I know what it means to be somewhere down the line. Now, before niende, hebu mnirate guys. Tutakuwa tunakuja hapa na mascrubs, mseme ni za Watch, mniambie kama Watch pia kuna scrubs zinakaa kama hizi za Big. Guys, hizi zangu ni za nini? Hizi ni za, hizi nimepimwa nazo msee. Hizi sijanunua. Hizi nilienda kwa fundi hapa akapima. Akadeliver kwa mlango. Nilimchagua colors zenye nataka. Zote ni same sizes. Sikutaka tight sana. Nianze kukunywa mademu huko wote na mabwana zao na chest, unaelewa? Ka chest pia niko nako kapo. Alafu mazee, hii kipara yangu mnanitukanaga nao, mngejua vile inakunywa watu huko nje, inawakunywa na straw. Unaona hii kipara guys, na hizi ndevu zinakaa kama za nani, za Bob Marley. Hakuna vile watu wanapenda kipara huko nje mazee, nywele kipara ina shine na tundevu. Unajua hii kipara yangu ile imepigwa makises kadhaa. Msee, ungejua watu wangapi wameslidisha mkono akishika tu kipara wasikie vizuri. Wacha hivyo vile mnaitaka sasa cha upara. Nyinyi mnaona nyinyi hata mko na nywele na sasa watu hawataki. Wenye mko na nywele huko, sasa hata mtakikani kwa hizo mashimo. Anyway guys, it's all fun. Nice seeing you guys again. The fan base is coming back. Sitakuwa nakuja daily as I used to. Maisha imekuwa busy. Nime extend, I'm really trying to keep my mind off social media and sikuwe tu nimekwama huku sana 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 sana. But kama kawa kama kawaida, when God opened the way for you, you bless other people. Tutakama hapa after few days with charities. Nitakuja na kina Lady Monique, au ni watu wanatoaga, walikuwa wanatoa kitambo, wataanza kutoa saa hizi. We will still be bringing it back. So the event yenye tutakuwa nayo yenye nakam, it will be one of the biggest charity that yenye tutafanya, kama zile tulifanyaga na, kama kuna mtu anakumbuka hapa, Fashionista. Fashionista alitupatiaga over 200,000, over 100,000 in one day, tukapeana charity. Mnakumbuka hizo ma Christmas? Na alipotea kama ameenda, alienda kama ameenda. So tutakuja na hiyo once in a while, doesn't have to be every day. Na shida zako si zetu. Before kuja hapa kutulilia tukusaidie, at least try to help yourself. Try to help yourself. This will just be our way of thanking God for all the greatness and the goodness that he has shown us through these moments. Mungu ametutolea aibu guys. Personally, Mungu ametutolea aibu. You guys have said a lot that I cannot even be able to say which one is true and which one is not. You guys have piled me with words, words on top of words. Wakina Kapunye, wakina nani, oh, Biggie ni babysitter, Bibi. While Biggie was busy taking care of his kids while doing something that was really not something, something, but was not like it wasn't something, something. But now we have overcome all those tribulations and now we are standing a different chapter. Najua saizi mtachange tena story, mtafute a better word to sugarcoat the way you guys want things to sound. Unaelewa? But one thing we say, we move on. We stick to the plan, we execute it, we live to tell the tale of the story of the past. As we move into the future, we bring positive energy, we encourage other people.
We walk with people through hand in hand. Mimi saizi nishakuwa motivational speaker hizi dakika kidogo mazee, na I know the grace of God is working with me towards the better destination of the world. Two few years from now, some of you will be looking at me with different eyes and be like, damn, this guy is a motivational. Damn, this guy, like I see transformation ya ufala from this to that. Because right now, goals are getting bigger. Brains expanding. Msami activate. There's a friend of mine is a nurse practitioner. Udem ameshinda akiniongelesha, ameniambia, "Bigi, rudi nursing school, rudi nursing school." I haven't been seeing need of it. I swear to God. Mimi nilikuwa na hata juzi hapa, I think nilikuwa naongea na msee, namwambia, "Ah, me, I'm too old to go back to school. Like, I'm not even feeling it." But right now I'm seeing the need to go back. Like, I'm feeling the need. I'm seeing the need to go back to school. So sooner or later maybe takuja hapa tuwachape na degree. Hizo inaitwaje? Guys, what is that nursing thing called? Mweleka? Ndimu tunataka kupika uji.
Nimejisikia tu na ndimu.
Oh. What hiyo BSN, yeah. So God willing, guys, that will be the next plan as we are CLPN na ni BSN. Hata undi alikuwa na Diamond alikuwa na insist by the, but I'll change plan. Alikuwa na insist to end the nursing school next year. That was, she was pushing for it, but I wasn't buying it. So maybe we will or will not. God willing. One step at a time. Mazee, asanteni sana, mimi naenda, nilikuwa nawasalimia tu kidogo na yeah, we gotta go. So I hope nimewapatia motivation in one way or another, mazee. So that's what life is all about. Don't give in, don't give up.
Yaani nimechoka kama burukenge.
Keep on pushing. Najua mazee, au kulala jana.
Singetoboa.
Haya, mnataka kunini kusalimia Dama? Dama, unataka kusalimia? Kama salimia watu wangu.
Unapika nini?
Sio mbagulia tap. Nipika style yangu msee, utaipenda tu. Sijali. But I gotta be ipike pike iko soft.
Yaani nimechoka kama burukenge.
Guys, mazee udem ameniokoa. Huyu. This is my biggest motivation kwa hii dunia. Sasa vile nilikuwa nasema ati oh, sijui tunafanya nini. She's an amazing soul.
Wakome. Si ndio? Hii mwaka tulisema we are good people, we are gonna be nice. To fix life yetu.
Hatukunywi pombe, hatucharazini, hatufinyani na watu kwa corridor. Mkitaka kucharaza mtucharaze, mtuongelee. At the end of the day haitakwama haitabandika kwa uso. So vile saizi amjui mmesema nimetoka kupanguza mashosho matako. Imejiandika hapa kwa kichwa, kuna shosho mwingine amesema hapa matako yake ilipanguzwa vibaya. Sasa hizo umetype hivyo, umetype hivyo na una breakfast.
Watakoyana.
Na mimi saa hizo nimetoka na yangu, niko na breakfast, dinner na lunch. Na nimepatia motivation, so
By the Wakenya wenye mko US mazee, ficheni vitu zenyu. Ficha siri. Kama una makaratasi wacha kuambia watu. Wakenya ni wabaya huku nje. Umesikia hiyo story? Na kwanza leo kuna Wakenya wawili wamechukuliwa hapa Bothell.
So nasikia walikuwa wamefile asylum, wamerudishwa 750.
Si hawa wa hapa, wale wa nini? Wa Chicago ndo wamerudishwa. Wa hapa walichukuliwa leo. So Wakenya wamekuwa wabaya huku nje.
Na wacha pia kuuzia watu uoga. Wacha kitu inapata msee ipate msee vile yako.
No, hatuwauzii watu uoga. Tunaambia watu wakae rada.
Okay.
Kaa rada penye unaenda kufanya job, nyamaza, funga mdomo. Funga mdomo, usiende huko useme oh sina makara sijui ni. Funga mdomo yako. Ukuwe na makara usikuwe na makara, mind your fucking business. Wakenya ni wabaya. Leo leo hii hapa Bothell, like in 20 minutes kutoka penye tunaishi. Wakenya wawili wamebebwa. Wawili.
Sikieni maneno guys.
So hatujui kama wako na makara ama hawana. Kuwa kaa tu rada, by the way. Si hata ni sanctuary state, lakini saa hii haimati ni state gani? Nani Trump amesema everywhere. Ni kila mahali. Tunaona hata hiyo kesi yenye imekuwa ya nini ya birthright injunction imetoka Washington. So iko everywhere. Kila mtu, it's a fight against Trump. So guys, Wakenya tunapendana, lakini pia sisi ni wabaya, sisi ni watiaji. Imagine ulipe ndege, umetoka all the way kutoka Kenya, umekuja umefika hapa, alafu unaitiwa ICE manze. Hiyo si poa.
Rich kid, it has not been blocked. Your birthright ni temporal injunction. Bado si permanent injunction. There are three types of injunctions. Kuna permanent, kuna temporal, na hiyo ingine ni preliminary. So the first yenye may happen sasa ni temporal. So bado Trump, lawyers wa Trump wanaweza appeal anytime. Wanaweza amka kesho kukuwe na ruling nyingine. Yeah. Anyway, just keep your mouth shut. Funga mdomo yako. Hata ICE ikikuja kugongea mlango, ukiona hivi uchungulie hivi uone uzuri, tunaonanga kwa hizi milango zetu. Ukichungulia hivi uone wako na uniform, do not open that door. They will not force you to move, to get out. Another thing, if you meet someone asking for your details za ulifikaje US, kwenyu ni wapi, funga mdomo, ambiana you have a right to remain silent. Usiongee, don't say anything. Hata nyinyi wenye mumefile asylum, don't say anything. I'm just saying. Yeah. What of students? Students wako tu sawa, bora wako na within status. Kitu, nini, Trump anasumbua watu wenye wako undocumented. If you're undocumented, it means you're out of status, you do not have a green card, or you're not a citizen. Out of status means ulikuja USA na visit visa, umezidi masiku zako. Ulikuja USA na student visa, umezidi masiku zako. Ulikuja USA na M1 visa, umezidi masiku zako. Ulikuja USA na J1 visa, umezidi masiku zako. That is undocumented person. Ulikuja USA bila any type of visa, you're an illegal. Alafu, as long as you do not have a green card and you're out of status and you're not a citizen, you're not in safe hands. It doesn't matter which state. It does not matter. So shut your fucking mouth. Nyamaza. Siambie watu vitu zako. Nyamaza tu. Anyway, mi ndio nimefika kwa nyumba. Nasikia nimebeat jalala tangu jana. So wacheni nikaoge. It was nice seeing you guys kwa live ya Bigi. Oh, let me answer one more thing before niende. Nimeona mtu ameuliza na hao wenye wako na criminal record. Of course that is kulingana na the head of ICE amesema hao ndio wanaanziwa wenye wako na criminal offenses, hao ndio wanaanziwa. Besides ile blocking ya refugees kukuja USA. Okay, the first people walikuwa affected ni wale wenye waliblokiwa, walikuwa wamebukiwa flights na UN, walikuwa wameapproviwa kukuwa refugees, wanakuja US, Trump akablock. The second people are the people who have a criminal background, ikuwe felony, ikuwe anything, ikuwe DUI, hizo vitu zote, they are looking at all that, misdemeanor or felony is hao ndo watu wanaanziwa sahi kukuwa deported. So after that, au wengine sasa wenye I don't know, we are just waiting, we are just waiting. Yeah. Pending asylum cases, they do not have an issue with that as of the moment. But of course, unajua system ya Trump ni kuanzia wale wenye waliapply kuanzia chini, si wale wa kwanza. Because nakumbuka vile Trump alikuwa wa kwanza, alikuja na system nyingine, wenye wameapply, tuseme kama mi niliapply jana, mwenye ameapply leo anaanziwa kupelekwa kotini before mimi nipelekwe kotini. So I don't know if he's gonna use the same system with asylum pending. I don't know. I don't know. Anyway, guys, lots of love. Mi nimeenda.
Haya, mmeshapewa knowledge. Knowledge is power. Use it the way you want. Ukitaka kutumia knowledge vizuri ni kwako, ukitaka kutumia vibaya ni kwenyu. Haya, pandeni pandeni, mmalize kidogo guys. I gotta go. Those who have something to say, to add, wenye wanataka kumotivate wengine, wenye wanataka kupeana moyo, Unaweza request kama uko na kitu cha maana ya kusema. Wewe ongea haraka haraka ushuke, saa ni mbaya. Gogeta,
Niko.
umekuja huko vacation.
Nimekuja kuuza sura.
Sura tuuzi leo, sema. Uko na advice?
Congratulations.
Moderator, hebu nishukiwe akauze sura huko kwa nini kwa soko.
Hey, Biggie, karibu to the healthcare field. Maze tunatoka, but it's good to start. Si, huh? Yeah?
What is good to start about it?
Big Daddy, uko job Seattle. Best decision because Florida it's zero, zero pay.
Florida is what?
Florida hakunanga pay.
Nani amesema?
Ai, unajua I lived in Florida for 5 years.
Nimeishi Florida all those years.
I lived in I lived in Florida. I lived in guy, hii whatever inaitwa nini for 5 years. So that's how we moved because I told my nurses twendeni, tutokeni Florida. But I'm good and I'm nimefurahi sana haki huko Seattle. And in the healthcare you'll never lack. Sasa nataka hao watu wote wako worried wakuje utufanyie nyumbani. You'll never leave the house.
Wakuja nifanyie nini?
Kwani hamnisikii?
Ati wafanyie kazi nyumbani,
Ehe, wakuje tufanyie kazi nyumbani.
Kazi gani anafanya nyumbani?
lakini hawatalipwa poa, si ni nje ndio mtu analipwa vizuri.
Sasa kama wanaogopa kutoka,
Mi nilikuwa nataka kusema mtu akishikwa akae akijua ako na chance ya kuita lawyer na atakuwa na a day in court. Hautabebwa tu uende hivyo mbio mbio. As long as you know that hata ukishikwa, hata kama uko na misdemeanor, hata kama uko na DUI, hata kama uko na nini, hata wakikuharakisha wakwambie "Hey, twende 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 twende," usinyamaze tu ubebwe, jitetee. Uko na one phone call ya kupiga, so at least ka ukijua namba ya lawyer, alafu ukishaongea na lawyer pia useme you also need your day in court, ukae ukijua your rights, useme lazima upelekwe court uende ukajitetee kesi yako huko. Alafu when you get that chance ya kwenda court, call mtu kama ni lawyer, umcall, umpe namba ya watu wenyu, watu wa kanisa, watu wa kwenye unaishi, watu wa job, watu wa kazi, watu wa sports, kama unaendanga gym, watu wa anywhere, anyone who can come and vouch for your character.
Ati SK anasema tutolewe. SK wewe acha. Alafu huyo lawyer wako akuwe kwa speed dial. Yaani leo utafute mweke kwa speed dial.
Yeah.
Hakuna time ati una search kwa simu nini. Alafu the family unataka wakontaktiwe wakuwe kwa speed dial kabisa. Yaani
Upeane namba ama hata unaweza reach out to your lawyer kama uko na lawyer. Ku reach out to a lawyer consultation ni free, so just reach out kwa lawyer mapema mapema, umexplainie kesi yako kidogo kidogo, mwambie kikiumana we ndo napigia. Alafu hata ahead of time ukuwa umemtumia email, umemwambia these are my contacts, hawa ndio familia yangu, hawa ndio watu naishi nao, hawa ndio watu nafanya kazi nao.
Mnaenda hapa juu kuuzia watu uoga nyinyi. Mnauzia watu uoga.
Hapana, just no, this is no. Like you need to know. This just no. Like tu jua.
sawa.
Because mtu mwingine unaweza ambiwa umeshikwa alafu unapelekwa mbio mbio, wetu unaenda tu hata ujui you're supposed to have one call, au ujui you're supposed to go to court.
Kuna wale wanataka kusikia hii story. Kuna watu hawajui.
But another thing, ambieni watu kweli pia. Guys, ukishikwa, whatever the case is, ushikwagi tu na urushwe kwa ndege. Bado unaenda detention. Hapo detention kuna kwaga na how do you call them? Kuna kwaga na ma state attorneys which wanaweza, you can access them for free so long as uko na case that you can put down. Mtu ashikwagi tu na it's a process that takes place. Lazima ushikwe, uwekwe huko ndani kiasi, upewe nafasi ya kujitetea, upewe date ya court. Ukitoka huko kotini ndio kesi kushikwe, kesi ishindikane kutoka huko kotini ndio mtu anashikwaga amewekwa kwa ndege. Ushikwi tu na unarushwa hivyo vile watu wana assume. No, it's a process that it takes from one point A, ushikwe upelekwe pale ndani, ukalishwe huko ndani, upewe court dates.
Yeah.
Hizo kesi watu hushinda.
Yeah.
Kuna mpaka watu wanapewaga siku zenye kesi imekushinda, unaambia jaji akupatie siku kadhaa utafute do ya kurudi nayo home. Unapewa hata kama ni 3 months Ndio ujitoe peke yako. Kuna it's an optional depending with the situation.
Oh yeah, that's a good point.
So long as so long as you don't have a criminal record, guys.
Mm,
Mimi nimeenda kotini mara kadhaa. Hii ndio place ingine unaweza jitetea na ujitoe kwa kamba last minute. Wengine wenyewe wanapatia advice hapo hajai kanyaga koti.
mm,
Mimi nimeenda koti with different cases.
mm.
Unaona? And I say it and I give you the way forward. Nini yangu inazima, fuck. Simu yangu inazima. So hautashikwa tu na ubebe kwa ndege urushwe uone.
Alafu sorry, alafu Legal Shield, kama una na a Legal Shield au wanapeana almost free consultation. Look up na ufungue account na Legal Shield, it's almost free. Na kama whatever ukuje nikupatie my referral for Legal Shield. Those people consult for free until sasa they need to represent you.
Alafu
Legal Shield.
watu wako worried kama uko na green card uko sawa, bora usi misbehave. Watu mko na green card hapa, naona watu kwa comments tu ati na green card je, na green card je, uko sawa. Hiyo ndio makaratasi, green card ndio makaratasi.
No. Richard is the most safest.
Hebu Pigi nikuongeleshe kwa sababu nataka kushuka.
Okay.
Mimi nilikuwa nataka ni kuappreciate sana.
Okay.
Wewe unaona ile time ulipost video ya kwanza kama umevaa scrubs, maze uli encourage watu wawili. Mimi niko Canada, niko Toronto. Uli encourage maboi wangu wawili.
Okay. Oh, I'm glad.
Hata sahii nimetoka kuwacheka wakaanza PSW, hapa tunaita CNA PSW. So you never know, you never know ukipost.
Okay. Ni ya 78 ya 74 hours.
Exactly. You never know ukipost nani una encourage.
Yeah.
Nilishukuru sana cause niliwaambia huu Charlie ni yeye, mimi nilikuwa najua hapa TikTok alikuwa na kiburi sana na hadi alikuwa anasema haezi anzisha hii job. Cheki ameanza. Anza. You only have to fight with yourself. Imagine alianza na saa hii sasa ako third week anasomea. So good, so motivated. Asante sana. You never know watu wana criticize but hii kitu it's there, it's there na ni mimi umeni encourage sana sana.
True.
Mabeshto wangu wawili mazee wanakachapa kukachapa, so I'm encouraged.
I'm glad I come with a positive.
Alafu kama.